Changamoto kubwa tunazokumbana nazo hasa kwa upande wangu mimi ni inapotokea askari kulalamikiwa, kwa sababu askari ni kioo. Anapolalamikiwa ina maana nimeshindwa kumsimamia vizuri. Kwa hiyo ni changamoto moja ambayo huwa inanisumbua sana, na huwa nakuwa mkali sana, na watendaji walio chini yangu wanafahamu, na wanaokuja ofisini kwangu wanajua. Manake akimlalamikia mtu askari amelalamikiwa, huwa namuita kwa maktaba, namuuliza, na kama kuna jambo limekwenda ndivyo sivyo, nachukua hatua pale pale. Kwa la kwanza ni hiyo kulalamikiwa kwa askari, lakini la pili, changamoto kubwa ni uhalifu ukizidi mahala, kwa sababu public confidence inakuwa imekwisha. Sisi ni jeshi, ni lazima wananchi wafike mahala watuamini. Sasa uhalifu unapokuwa mahala umezidi, bunduki imelia sana mjini na wewe ndio umepewa majukumu hayo, huwa inanipa shida, na mara nyingi huwa naona lazima niende eneo lile kuzungumza na wananchi. Kwa hiyo wakati mwingine kama hili tukio lingekuwa liko umetokea kwangu, lazima ningeenda kuona kuna nini nizungumze na wananchi, kwa sababu kwanza tukio kubwa linapotokea wananchi wanakuwa na uoga. Wanapokuwa na uoga, lakini la pili wanaanza kutuamini jeshi lao kwamba mpaka tumefanyiwa hivi, tulikuwa vipi? Na mimi ndio nimepewa dhamana hiyo, sio?
Naam.
Sasa ikafikia mahala IGP, Mheshimiwa Rais akawa naye haniamini, na kuwaje hiyo? Uone imekaa vibaya hiyo.
Naam, kweli.
Imekaa vibaya. Kwa hiyo uhalifu unapotokea wananchi waelewe kabisa kwamba mtu wa kwanza tukio linapotokea anapojisikia vibaya ni mimi, kwamba tumeshindwa kubaini, ni maana tumeshindwa kupata taarifa, tumeshindwa kuzuia na tumeshindwa kupambana. Ndio maana mwananchi amepata madhara. So Mtanzania anapokufa na wewe ndio umepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba hafi, hafanyiwi ubaya, then inaonekana kwamba hujatimiza wajibu wako. Lakini nyingine, changamoto nyingine ni taarifa za uongo. Taarifa za uongo, mtu mwingine umegombania mwanamke au jambo lingine, anaunda tu habari, anaileta habari, ameisuka hiyo habari, anatafuta na ushahidi. Unatumia resources nyingi, unapeleleza, unapeleka askari, mwisho wa siku unakuja mwishoni umemshamweka mtu mahabusu, umefanya nini, unakuta kwamba ni habari ya uongo. Hiyo nayo kwa kweli kwangu ni changamoto kubwa. Lakini changamoto nyingine hii ya kupigiwa simu usiku na nini, hii ni kawaida. Kwa sababu mwingine anaweza kukupigia tu simu, au akina dada unajua mjini wakiona mzee wanajua niko vizuri. Mzee tulikuona huku umevaa kofia vizuri. Kwa hiyo ni ya kawaida tu kibinadamu ambayo tumeshazoea mjini. Mjini kuna namna nyingi ya kuishi.
Kweli.
Kwa hiyo changamoto ni hizo, lakini sio kubwa sana kwa sababu tumekaa kwenye sisi muda mrefu, tunajua namna kukabiliana nayo. Lakini la mwisho kubwa ni baadhi ya watu kutowajibika. Mfano mwenyekiti wa serikali za mtaa ana mamlaka ya kuhakikisha mtaa wake unakuwa salama, sio? Yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mtaa. Lakini utakuta kwenye mtaa wanauza bangi, wanauza gongo, una uhalifu na yeye yupo hataki kujiuzuru. Hizo na unamshangaa. Lakini ukitaka kumtumbua analalamika sana, anaona kwamba hujamtendea haki. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinanipa kero na inakuwa changamoto kwangu.
Afande, hebu tuzungumzie zuio la bodaboda katika maeneo ya katikati ya jiji. Wana Dar es Salaam wanaelewa sababu mlizotoa, lakini mimi Songa wa Songa nimejaliwa kuwa na pikipiki, sio bodaboda. Usafiri wangu mimi sina gari, nina pikipiki yangu na nafanya shughuli zangu mjini. Naruhusiwa kutumia huu usafiri wangu au hapana? Kama hapana, kwa nini? Na kama ndio naruhusiwa, kuna utaratibu wa kufuata?
Ya kwa swala la mjini, sasa hata mjini sijui ni wapi, lakini niseme kama ni mjini Posta.
Mjini Posta.
Umeshawahi kwenda China?
Ehe, Songa.
Songa, umekwenda China? Au miji mikubwa? Mimi nimekwenda Japani, nimekwenda China. Utakuta pikipiki haziingii. Kuna maeneo ambayo pikipiki haziingii, na mara nyingi haziingii kwa sababu ya usalama. Sasa sisi tunachofanya ni kwamba hakuna maeneo ambayo jiji limesema haya maeneo ni ya kuegesha pikipiki, au sio? Sasa wewe unapokuja na pikipiki mjini unaegesha wapi kwanza? Manake hata unapokwenda posta benki si lazima utaegesha mahala.
Naam.
Unaegesha wapi wakati jiji halijaenea maeneo ya kuegesha? Lakini kama unakumbuka huko siku za nyuma, matukio mengi ya bunduki yamefanywa na watu wa pikipiki kwa sababu anakwenda kuegesha eneo la benki alafu inakuwa ni hatari. Kwa hiyo maeneo mengi kwa sababu hakuna eneo la kuegesha, na kwa sababu pikipiki nyingi zinaingia mjini unakuta zinakiuka sheria za usalama barabarani, ndio maana tunazikamata. Lakini kwa sababu hakuna eneo la kuegesha, wewe unapokwenda mjini na hiyo pikipiki unaiegesha wapi?
Alafu nawe ulijiuliza kwamba mjini wapi? Hebu tupe hiyo clear demarcation kwamba ni wapi mpaka wapi mpaka wapi.
Manake wewe uliposema mjini ndio nilikuwa nakuuliza mwenzangu, unaweza kunisaidia mjini ni wapi? Kwa sababu anayeweza kuzungumzia habari ya mjini ni meya wa jiji. Nani anaweza kutuambia habari ya mjini? Manake unaweza kukuta mimi niko Ubungo, niko mjini, sio? Kwa hiyo hilo ni swala ambalo inatakiwa sasa sheria itambue mjini ni wapi, ambayo ndio wenzetu wanafanyia kazi sasa.
Ndio.
Nafikiri tulikuwa tunaangalia draft ya sheria na vitu gani, nafikiri mwisho wa siku watafika mahala watatuambia mjini ni wapi. Kwa hiyo sasa hivi kwa mazingira sisi tunakamata pikipiki kwa kuviolate sheria za usalama barabarani.
Ndio. Mm.
Wewe pikipiki yoyote, wewe kama huna helmet, wewe kama umepita kwenye traffic light, wewe kama umebeba mishikaki, lazima tukushughulikie.
Pikipiki zote.
Wewe umefanya uhalifu na pikipiki nyingi. Unajua pikipiki ni nyingi sana Dar es Salaam, na nyingi ukiona sasa hivi, ndio nilikuwa nasema labda wananchi nao walielewe hili. Mimi huwa najiuliza, pikipiki inakuwa kijiweni mpaka saa 8, saa 9, saa 10 za usiku, saa 7, wanategemea nini?
Mhm.
Kwa sababu kinachofanyika sasa hivi, hii ni biashara imekuwa rahisi. Watu wakiona wamekaa pale, watu wawili watatu, mnasubiri abiria, anakuja anajifanya ni abiria, anakuchukua anakwenda na kunyonga, au sio? Watu wanakufa kwa sababu tu ya hii. Sasa ifikie mahala tuwe na muda ambao sasa wewe ikifika saa 6 hata mabaa yanafungwa saa 5, saa 6, kuna kila kitu kinakuwa na limitation, sio?
Lakini
Sasa wa vijana inachoonekana sasa saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 wapo na wanaathirika kweli, wanaondoka, sio?
afande, lakini
Sasa mimi nitakulindaje mazingira kama yale? Ndio.
afande, jiji la Dar es Salaam linaelekea kuwa miongoni mwa majiji yasiyolala, the city that never sleeps, si ndio? Ambayo shughuli zake za uchumi wa saa 24. Kwa hiyo usafiri wa taksi, bodaboda kwa Dar es Salaam tunapoelekea ni kwamba inatakiwa uwepo masaa yote, na wewe kama kamanda wa kanda hii maalum tuhakikishie usalama wetu saa zote.
Ninachotaka kuliweka hili wazi, ndio maana nimekuuliza umekwenda nchi umeshapata exposure. Maana wakati mwingine jamani, exposure ni msingi wa kubwa, ukijifunza kutoka kwa wenzako.
Nimeshapata exposure.
Mimi kwa sababu mwezi wa 11 nilikuwa Japan, nimezungumza nao, jamani, mbona hapa tena nilikuwa Tokyo, mbona hapa sioni pikipiki? Kwa sababu pikipiki huko nyuma zilikuwa na historia, zimeleta uhalifu sana hapa 10 years back. Kwa hiyo tukaban hiyo. Nimekwenda China pia nimeuliza, ukiwezi kwa mfano Shanghai pale ukaona pikipiki inaingia Shanghai, au sio? Sasa wewe unafikiri wale wenzetu wameendelea walikuwa wajinga? Kwani hawafanyi kazi biashara wafanye usiku? Si wanafanya. Wale wana maviwanda makubwa. Sisi tuna viwanda gani hapa Dar es Salaam ukilinganisha na Shanghai? Tufikie mahala, manake wakati mwingine mimi niliwahi kutembelea vijana wangu Sudani kule kwenye Darfur.
Mm. Mhm.
Nilipokwenda Darfur nilikuta watu wanakaa kwenye zile dispersed camps kule ambapo wakimbizi wanakwenda. Nilivyoangalia wananitembeza, watu wanavyolia, watoto wanapigwa na mvua, ndio nikasema hao wanasiasa wetu wangeenda wakaona, au sio? Unajua kama huwezi kutoka, unaweza ukafikiria tu humo humo ulimo, lakini ukitoka ndio utajua kumbe dunia ikoje. Sasa wenzetu ambao wameendelea, nchi kama China, nchi kama Japan, imefikia mahala wamesema pikipiki ziwe kwenye periphery, au sio? Na wana viwanda kweli kweli. Sasa nyinyi, sisi tuna ujanja gani kwamba sisi tuko ni isolated island? Hamna.
Ndio.
Hey, kwa hiyo tufikie mahala tukubali ukweli kwamba kuna mahala ambako pikipiki haitakiwi kwenda. Kwa mfano maeneo ambayo ya Masaki kule. Nafikiri ni swala baadaye ifikie mahala sheria zitungwe, tu identify maeneo ambayo pikipiki inaweza kwenda, maeneo ambayo pikipiki haiwezi kwenda. Ni kwa ajili ya swala la usalama. Na swala hakuna kitu cha msingi kama usalama wako kwanza. Mambo mengine unaweza kuyafanya kwa sababu uko salama. Wewe ungekuwa umekatwa hilo pua usingekuja hapa hapa panapohusika. Wala usingekuwa unazungumza na haya maswala unayoniuliza.
Haya, kamishna.